Mbunge wa Sirisia John Waluke amejiwasilisha leo katika mahakama ya Milimani siku moja tu baada ya mahakama Kuu kukataa rufaa yake ya kutumikia kifungo cha miaka 67 gerezani kilichotolewa na mahakama ya kupambana na ufisadi nchini.
Mbunge huyo pamoja na mshtakiwa mwenza Grace Wakhungu walikuwa wamepata afueni ya muda, ila sasa wataendelea kutumikia kifungo hicho au walipe dhamana ya shilingi bilioni 1.
Zakias Mwasame analikunjua jamvi la taarifa zetu za NTV Wikendi leo.
Mahakama Kuu kupitia Jaji Esther Maina hapo jana ilitupilia mbali rufaa iliyowasilishwa mahakamani na mbunge wa Sirisia John Waluke na mama Grace Wakhungu kupinga hukumu ya miaka 67 gerezani au dhamana ya shilingi bilioni 1 katika kesi ya ufisadi. Lakini Waluke ambaye hakuwa mahakamani wakati wa uamuzi wa Alhamisi, hii leo Ijumaa amejisalimisha kwa mikono ya haki kuambatana na amri ya vyombo vya sheria. Pindi alipowasili, maafisa wa idara ya mahakama na wale wa magereza walifanya hima moja kwa moja, akasindikizwa hadi seli za mahakama ya Milimani Nairobi, kisha baadaye hadi gerezani. Japo Waluke ana uhuru wa kutafuta haki katika mahakama ya rufaa, kwa sasa ataendelea kutumikia kifungo hicho cha miaka 67 gerezani au penye uwezo alipe dhamana ya shilingi bilioni 1 kujinasua. Hali yake ina kizungumkuti zaidi, kwani kifungu cha 103 cha sura ya 8 ya katiba kinasema mbunge anaweza kupoteza kiti chake iwapo atakosa vikao 8 mfululizo au kulingana na kifungu cha 99 akae korokoroni kwa miezi 6. Waluke na Wakhungu walituhumiwa kupora shilingi milioni 313 kupitia kampuni ya Erad Supplies kutoka kwa halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao nchini NCPB mwaka 2004. Mwaka 2020 mahakama ya kupambana na ufisadi kupitia hakimu Elizabeth Juma iliwapata wawili hao na hatia na kuwatupa gerezani kwa miaka 67 au walipe dhamana ya shilingi milioni 700 kila mmoja. Zakis Masame, NTV.